Kitu kinabadilika kuwa deni pale ule muda wa makubaliano unapofanya nini? Linabadilika linakuwa deni, kwa sababu hawezi kuja kukudai huyu Deusi kama wiki mbili bado hazijafanya nini, hazijapita, si ndio? Na hata una uwezo wa kukutana naye mahala popote, lakini muda ukipita ndio hapo tunakwepana. Ukimwona huku unapitia za huku, ukimwona hata kwenye harusi yupo, uende kwenye hiyo harusi. Kwa hiyo pale linabadilika linakuwa deni, na hii inatutafuna sana. Kwa hiyo mkopo ni makubaliano ya kupeana fedha au vitu kwa lengo la kurudisha kwa muda fulani kama vilivyo au. Lakini kuna baadhi ya taasisi zinakopesha za fedha, si ndio? Kwa hiyo zile taasisi zenyewe zinatengeneza riba, maana yake ni faida, ili waendelee kuwepo pale. Hata benki, unafikiri pale benki wanaishi kwa sababu ya fedha zetu. Unapoweka, unapoenda kutoa, kuna kitu kinakatwa. Kwa hiyo unaweza ukanani kwa riba, mnaweza kukubaliana kwa mdomo au kwa maandishi. Kuna watu wanakubaliana kwa mdomo tu kwamba utanirudishia, lakini nakupa gunia moja, utaniletea magunia mawili kijijini. Anasema sawa bwana, mimi kwa sababu nina shida, sawa. Kwa hiyo una nani? Au bwana nalima, utanipa kiasi fulani, kitaongezeka kiasi fulani, sawa bwana, nafanya. Kwa hiyo huo ndio mkopo, unaona. Lakini tuangalie misingi ya kuzingatia katika mikopo. Yaani hapa nikiwauliza wenye marejesho ni wengi sana. Yaani hapa kila mmoja na marejesho, kila mmoja na marejesho. Lakini ukiwauliza sasa vipi? Kuna mwingine anafikiri inawezekana unaweza ukafanya biashara bila mkopo. Yaani hiyo inawezekana kabisa. Inawezekana. Na hii mikopo sio huku tu, hata wazungu wanadaiwa. Kuna mikopo ambayo imebadilika imekuwa madeni, imetufanya tuishi kama watumwa. Kwenye Biblia tunasoma inasema siku zote mdeni huwa ni mtumwa kwa ile aliyemkopesha. Hata akikwambia uko wapi? Nina shida nawe, bwana nitakuja, hebu njoo kwangu. Yaani unaenda kwa sababu tu alikukopesha. Sasa ngoja niende. Unajua yule ndio anatukopesha, unakuwa mtumwa. Unashindwa hata kusema hapana, siji, huna nguvu. Anakuwa bwana wako. Anakuendesha kushoto kulia, anakushika masikio, anakuwa anakufanya hivi. Sasa amekukopesha unafanya hivi. Utafanya nini? Wewe kushoto na kulia, wewe unageuka tu. Nyuma geuka, wa. Mbele tembe, unatembea. Kwa hiyo mikopo inadhalilisha. Mikopo inakufanya utukanwe. Mikopo inakufanya usiwe na thamani. Kwa hiyo madeni sio mazuri. Sio mazuri. Lakini inawezekana ukafanya biashara yako bila kuwa na mikopo, ukatumia mtaji wako. Na kuna nani na humu nimeandika. Kuna watu hata nani, hata nchi, hata Marekani inadaiwa. Hayo ni maneno ya kujifariji. Kwa hiyo ukidaiwa Marekani na umekuwa Marekani. Mtu anakuambia hata wanasemaga mwanaume nini? Mwanaume nini bila deni? Mnasemaje? Nini? Mwanaume, yani mwanaume aliye kamili hawezi kuwa hana deni, eh? Hawezi kukosa deni. Ni maneno ya kujifariji, kuhalalisha vitu fulani ambazo wakati mwingine sio halali, na wakati mwingine wewe mwenyewe unavileteleza vije.
Huna deni huaminiki.
Unasema?
Wanasema eti huna deni huaminiki.
Kwa hiyo mnakopa ili muaminike. Hilo la waha. Anasema mzee hilo ni la waha. Kwa hiyo wanasemaga waha. Kwa hiyo kuna maneno mengi lakini yote yanalenga kuhalalisha tu ili ufanye. Na sisi Tunapojifunza kuna baadhi ya vitu, sisemi kwamba mikopo wala sio kwamba sio mizuri na wala sio mibaya, lakini kama utatumia fedha zako kama ambavyo nimepitia hiyo, kama hiyo 50 kwa 30 kwa 20, inaweza ikakulinda, ingawaje kwa muda utaonekana ni kama mtu wa ajabu hivi. Unajua, ukitaka kufanikiwa unafanya vitu ambavyo vitaonekana mtu wa ajabu hivi, lakini wewe vinakusaidia. Kuna misimamo mingine ni mizuri. Kwa mfano, mtu tu anakukopa. Lazima unapokopwa ujue ninakopwa kutoka naitoa bajeti gani. Nikopeshe 20,000, unasema hizi hapa. Umetoa wapi? Mtaji, hela ya familia, kwenye hii bajeti imetoka wapi? Sasa hiyo kwa sisi huwa sema yani yule ni mchumi mbahili, sio ubahili. Unatembea na bajeti, na ndio maana unaweza ukamkuta tajiri ana milioni 30, milioni 40, milioni 200, ukamwambia sasa, hebu naomba 20,000 hapo, akamwambia sina hela, lakini unamwona anazihesabu, si ndio? Anazihesabu, unamwambia mbona unahesabu? Kwa sababu zile zote zina aidha ameagiza mzigo, hasa unaenda kumharibia pale, na umaskini wako umetoka huko umepigika, unamkuta pale anahesabu amezirunda hivyo, unasema tena, kama unaona kwenye kio kama amezirunda hivyo niingie haraka haraka. Anafika anakwambia sina hizi unazoziona, napeleka benki, nimeagiza mzigo. Na kweli mimi zamani nilikuwa sielewi, ila sasa ndio nimeanza kufanya nini? Kuelewa kwamba kumbe unaweza ukawa na hela ila sio zako. Na unaweza huku kwenye mfuko huu una 500,000, huku una 200,000, huku una nani, yaani una hela. Kinachokusaidia tu wewe yale mawazo kupunguza kwamba unashika hela lakini sio zako. Kama mnanibishia kaulizeni wenye hela na wale mnaotoka familia tajiri, na ndio maana unaweza ukatoka familia tajiri, lakini mpaka ukawa unajiuliza mbona baba ana hela, lakini mbona maisha yetu hata hawa majirani wanatuzidi. Lakini hao majirani waangalie, na maana wenyewe wanatumia tu hiyo 50, wanatoka tu jioni, kila jioni wanaondoka. Lakini huyu anakwenda kwa hesabu, ana muda wake. Kuna ule ubahili kweli wa ajabu, mpaka hata mwili wake yeye mwenyewe anaufanyia ubahili. Yaani unafanya biashara hata unafikia sehemu hauli. Tulisema afya ni mtaji, si ndio? Sasa ukidhoofika afya utafanya biashara? Haya, misingi ya kuzingatia unapokwenda kwenye taasisi kukopa, na hii huwa hawaambii. Kwanza tambua yule naye kukopesha naye ni mfanyabiashara. Yaani unapopiga hodi kwa mzee Marco hapa, unamjua huyu ni taasisi ya kukopesha, kwenye akili jua huyu naye anafanya nini? Biashara. Maana ile finka iko pale na wenyewe wanafanya biashara, si ndio mzee Mike? Na wenyewe wanafanya biashara. Pride yuko pale, ana watumishi na afanya nini? Kwa hiyo anawalipa mishahara yao kupitia fedha. Unapomfuata mfanyabiashara mwenzako, akili ziwe sawa, timamu, sawa sawa. Kwa hiyo tambua yani misingi ya kuzingatia kabla hujakopa. Hakikisha ya kwamba mkopeshaji naye ni mfanyabiashara kama wewe. Kwa hiyo usimuingie kwa hasa, anakupiga, anakulipua. Atakuja atachukua nyumba, atachukua nini, atachukua hiki, atachukua, wewe unabaki unalia. Lakini taasisi yoyote inayokuambia kwamba tunakopesha, pia kwa mgongo wa nyuma inakwambia tutakuja kukufilisi. Sasa huwa mnaenda ile akili ya ziada, kwa sababu anakwambia njoo tukukopeshe, lakini jua anakwambia kama njoo tukufilisi. Maana ukishindwa tunakufilisi zako. Kwa hiyo unapouona ule mlango, mimi nikionaga tu fanyia kazi zile taasisi za mikopo tu, kuna riba. Mtu anaweza akakwambia utarudisha kama ilivyo. Kwa mfano wenzetu.